Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wakati mzozo wa Israel na Palestine ukiendelea, mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC imetaka kusitishwa kwa vitisho dhidi ya mahakama hiyo wakati kukiwa na uchunguzi kuhusiana na vita vinavyoendelea huko Gaza kati ya Israel na Palestine. Taarifa ya ICC imetolewa baada ya maofisa wa Israel na Marekani kuikemea mahakama hiyo kwa uwezekano wa kutolewa kwa hati ya kukamatwa na kufikishwa mbele ya sheria kwa wale wote wanaohusika na vita vya Gaza. Ofisi ya mwendesha mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC imekata rufaa kukomesha kwa kile inachoita vitisho kwa wafanyakazi wake, ikisema vitisho hivyo vinaweza kuwa kosa dhidi ya usimamiaji wa haki na mahakama ya kudumu ya uhalifu wa kivita duniani. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa ICC Karim Khan, yenye makao yake makuu mjini The Hague, ilisema katika taarifa yake Ijumaa kwamba majaribio yote ya kuwazuia, kuwatisha au kuwashawishi vibaya maofisa wake lazima yakome mara moja. Mnamo wiki iliyopita, vyombo vya habari viliripoti kuwa ICC inaweza kutoa hati za kukamatwa kwa maofisa wa Israeli akiwemo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuhusu mwenendo wa nchi hiyo huko Gaza. Mahakama inaweza kuwashtaki watu binafsi kwa tuhuma za uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya ubinadamu na mauaji ya halaiki. Jeshi la Israeli limewaua karibu watu 35,000 huko Gaza na kuharibu sehemu kubwa ya eneo hilo tangu kuanza kwa vita Oktoba 7 mwaka jana. Habari za uwezekano wa mashtaka ya ICC dhidi ya maofisa wa Israeli zilisababisha msukumo mkubwa wa nchi hiyo na mshirika wake Marekani. Siku ya Jumanne, Netanyahu alitoa ujumbe wa video akikemea mahakama. Israeli inatarajia viongozi wa ulimwengu huru kusimama kidete kupinga mashambulizi ya ICC dhidi ya haki ya asili ya Israeli ya kujilinda, amesema Netanyahu na kuongeza kuwa tunawatarajia kutumia njia zote walizonazo kukomesha hatua hii hatari, amesema Netanyahu, mwisho wa kumnukuu. Mjini Washington, wabunge kadhaa walimtaka Rais Joe Biden kuingilia kati na kuzuia hatua zozote za ICC dhidi ya Israeli. Itakuwa pigo baya kwa msimamo wa mahakama na kimaadili wa ICC kufuata njia hii dhidi ya Israeli. Seneta wa kidemokrasia John Fetterman aliandika katika chapisho lake la mtandao wa kijamii wiki hii, huku akieleza kuwa kutoa wito kwa Biden kuingilia kati kama sehemu ya ahadi inayoendelea ya utawala kwa Israeli. Mnamo mwaka 2021, serikali ya Biden iliondoa vikwazo vya Marekani dhidi ya maofisa wa ICC ambavyo vilikuwa vimewekwa na rais wa zamani wa nchi hiyo Donald Trump. Israeli na Marekani hazijaidhinisha mkataba wa Roma, lakini Palestine, nchi ambayo ni uangalizi wa kudumu katika Umoja wa Mataifa, imekubali mamlaka ya mahakama hiyo. Mahakama imekuwa ikichunguza uwezekano wa dhuluma za Israeli katika ardhi ya Palestine inayokaliwa kwa mabavu tangu mnamo mwaka wa 2021. Khan amesema timu yake inachunguza madai ya uhalifu wa kivita katika vita vinavyoendelea Gaza. Mwezi Oktoba, Khan alisema mahakama hiyo ina mamlaka juu ya uhalifu wowote wa kivita unaoweza kufanywa na wapiganaji wa Hamas nchini Israel na vikosi vya Israeli huko Gaza. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.